Naam, watazamaji wetu, jinsi mnavyojua kwamba mimi hupenda sana kufanya utafiti nione kwamba watu wanaongea nini kuhusu COVID-19 au ukipenda COVID-19. Kwa hivyo leo hii nimepata rafiki yangu kutoka magharibi mwa Afrika kule Nigeria. Kwa hivyo ningeomba sana mniruhusu nitumie Kiingereza angaa aweze kuelewa ninazungumza nini. Yes, hello, how are you, my friend?
Yeah, I'm very fine.
Yes, I like you to tell us your name, and then you tell us where you come from, and then from there, I also like to hear your views about this COVID-19 that is really devastating and really disturbing the whole world. Then you can also tell us maybe about your home country. What do they say about the same disease? You're welcome.
Thank you. My name is Musa Ismail.
Yes.
I'm Nigeria by nationality.
Audible a bit?
My name is Musa Ismail. I'm Nigeria by nationality, and I've been in Kenya for quite some time.
Yes.
Regarding what is happening in the whole world now concerning COVID-19, that popularly known as a coronavirus disease, it has been a very big challenge for everybody in the whole world, not only in Kenya, in Africa, in Asia, in Europe, all over the world.
Yes.
And it has really disturbed so many business activities and other things in the entire world. For me, regarding COVID-19, is a kind of a communicable disease, that is a disease that can be transmitted from one person to another via coughing, sneezing, and touching of the contacted place by a COVID-19 patient. And at the moment, there is no vaccine that has been developed so far when it comes to COVID-19. We only try to abide by the regulation, I mean the precaution that has been given by the government, by washing our hands with soap and water, and wearing face masks when we are in public, and also try to keep social distance. Those are the things that we are only following now. But at the moment, there is no vaccine. We are only trying and praying to God that everything will be back to normal as soon as possible.
Very good. Now, thank you. Maybe can you tell us something about your home country? What do you say about there? Which are the news that you get from there? How are they?
Yeah, there in my home country in Nigeria, there has been so many big challenges over there when it comes to COVID-19. There was lockdown for almost, I think, 2 months, and now it has been relieved and people are back to their various business activities. They can move, but the information gathered so far is that the rate at which the COVID-19 is increasing over there, there might be possibility of giving them another lockdown there in Nigeria, because a lot of people have also died there in Nigeria, especially Lagos and Abuja and other states there in Nigeria. But we are only praying to God that the things come back to normal, and even the chief of staff to our president also died about a week, almost 2 weeks ago. He has been buried. In fact, it is a very, very big blow for us back there in Nigeria, which we don't pray to experience such thing again.
Okay, thank you so much. And I want to believe that you're following the regulations given by the health people so that you are able to and be able to be safe from this kind of disease.
Yeah.
Thank you so much. Yes, do you have something, maybe a parting shot?
I don't know. We are only trying to follow the precaution that has been given by the government, and that's the only thing that can save everyone for now, because there is no vaccine. That's the only vaccine for now.
Okay, thank you so much, and thank you for having time with me.
Thank you.
I want to wish you all the best.
Thank you.
Thank you so much.
Yeah.
Naam, leo hii jinsi nilivyowaambia haswa nishamaliza kuongea na yule bingwa kutoka magharibi mwa Afrika. Angawa mmesikia jinsi alivyosema kuhusu haya maradhi ya COVID-19. Na baada ya hapo basi nimeamua kwamba nipitie pitie katika pitapita zangu nikapata binti mmoja hapa kwake akaniruhusu kwamba niweze kumhoji kidogo. Kwa hivyo naomba tu kwamba aanze kwa kutujuza jina lake yeye nani, kisha baada ya pale basi atueleze kulingana na vile anavyofikiria Kuhusu haya maradhi ya COVID-19. Binti, hujambo?
Sijambo.
Je, wewe tu nani?
Tasha.
Naitwa Tasha, sio?
Naam.
Basi Tasha, hebu tuambie, unachukulia vipi haya maradhi ya COVID-19? Sauti kidogo angalau usikike.
Haya maradhi yanatisha, sababu Ministry of Health ilisema iko hapa, ugonjwa uko hapa kukaa, ni tujue namna ya kujikinga ndio tusiangaa tusijepatwa nao.
Naam.
So huu ugonjwa umeathiri mambo mengi, elimu, biashara, maisha. Naam.
Hebu naye nijuze sasa kwamba kama wewe kibinafsi umeathirika kivipi?
Kama mimi ni mwanabiashara, sasa kwenye nilikuwa naendea bidhaa wamefunga, na ukipata bidhaa wanauza kwa bei ghali, so ikabidi nifunge biashara yangu ya kioski.
Naam.
Sasa nikarudi kule chumbani na ni changamoto.
Naam.
Naam.
Sasa kwa vile ulifunga biashara, niambie mambo ya kulipa nyumba, kodi, chakula, mambo kama hayo unayashughulikia vipi sasa?
Ni tatizo kwa sababu pia wenye nyumba hawataki kujua, walisema hii ni biashara, hawapunguzi, wanataka walipwe kodi. So unapata ni changamoto kubwa sana.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo kujimudu ni maisha ya kubahatisha tu.
Naam.
Shukran sana kusikia kutoka kwako. Na kawaida si haswa, si kawaida kupata kwamba mtu amekubali kuhojiwa, ila mimi nakushukuru sana na naomba kwamba uzidi kutii sheria za Wizara ya Afya ili mambo yawe shwari, usije ukapatana na haya maradhi wewe pamoja na familia yako. Shukran sana, wasabai wote wa familia yako. Basi uwe na wakati mwema.
Nashukuru.
Asante.